Jina langu naitwa Deogratias Bisoma. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam. Ni mzaliwa wa Kigoma. Mimi ni mtu wa Kigoma. Yeah. Na kama ulivyotangulia kusema, mimi ni msanii, lakini msanii chipukizi, ambao ni kwamba sisi hatuvumi lakini tupo. Yeah.
Wewe kama msanii wa filamu ambaye ni chipukizi, I mean bado unajitafuta. Sanaa ya filamu kwa wasanii chipukizi unaionaje?
I say sanaa filamu kwa wasanii chipukizi imekuwa ni ngumu kidogo, imekuwa ni ngumu. Baadhi ya watu wamekuwa wakikata tamaa, wanakuwa wana ndoto kubwa, lakini mwisho wa siku wanashindwa kufikia ndoto zao. Kwa hiyo wanakuwa wakikata tamaa kutokana na hali ya mazingira yenyewe tu ya kimaisha na nini, uchumi na nini, unafanya wanashindwa kufikia ndoto zao, wanakosa ule uthubutu wa kuweza kusema kwamba wafanye kitu waweze kujulikana. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana, wanashindwa kufikia ndoto zao.
Sanaa ya filamu imekuwa na sintofahamu katika kukua na kuendelea zaidi kimataifa. Tunafahamu tuna wasanii wengi Tanzania, lakini hatuoni wasanii wetu wakivuka mipaka na kufanya nje zaidi ya Tanzania. Lakini tunafahamu kuna wasanii kutoka Nigeria wanakuja Tanzania, wanapata nafasi katika tasnia yetu na wanafanya vizuri. Lakini kwa nini wasanii wetu wa Tanzania hawapati nafasi nje ya mipaka ya Tanzania?
Unajua hiki kitu ni kitu ambacho kinaenda mbali sana, ni kitu ambacho ni mtambuka. Kwa sababu gani? Wenzetu wana exposure. Yeah, wana exposure na ni watu ambao wanapenda kujifunza. Hilo la kwanza, wanapenda kujifunza. That's why unaona wao wanaweza kujichanua huku na kule, wakatembea sehemu mbalimbali kuweza kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Lakini sisi binafsi niseme tu kwamba tumekuwa tunakosa ile hali ya kuweza kujiamini kufanya kazi, tunakosa na mtu mwenye nafasi anashindwa kuitumia nafasi yake kumfikisha mtu sehemu fulani. Yani nazungumzia issue nzima ya connection. Umeona watu tunashindwa kupeana connection. Kweli kuna wasanii wanatamani kufanya kazi na watu wa nje, lakini hawana ile connection ya kuweza kufanya nao kazi. Umeona? Kwa hiyo inabaki tu ni jambo la mtu binafsi. Umeona, inabaki jambo la mtu binafsi, lakini kwa kweli kwa hilo lina ugumu kwa kweli. Yani kwa hilo lina ugumu. Nashindwa niliwekeje, lakini kwa hilo lina ugumu sana, lina ugumu sana. Tunakosa exposure, tunakosa maarifa, ndio maana inatufanya tunashindwa kufanya kazi na watu wa nje.
Unadhani changamoto ipo kwa wasanii wenyewe au wadau wa sanaa wanashindwa kuwasapoti wasanii kupata nafasi hizo nje?
Mimi nadhani changamoto iko sehemu zote mbili, wadau wa sanaa pamoja na wasanii wenyewe. Kama nilivyotangulia kusema, tunakosa ubunifu. Unajua kuna watu wamekuwa na platform, watu wamekuwa na fan base kubwa sana, lakini wanashindwa kuzitumia fan base zao kuweza kufanya vitu ambavyo vitamfanya yule mtu wa nje kuweza kumuona na kujua namna gani ya kuweza kufanya naye kazi. Pia tukienda katika engo la watu wadau ambao wanaweza kusupport swala hilo, nao pia wamekuwa na changamoto, sababu asilimia watu wengi wanaogopa, yani wanakuwa na ile hofu kwamba akisema achukue muda wake na fedha yake kuweza kumuinua msanii fulani, yeye anaona kama atapoteza, yani anachukua, anakuwa na nafasi ya ana take risk sana kuliko kuangalia ile positive impact. Yeah.
Unamaanisha wadau wa filamu hawaamini kupitia filamu kwamba hatuwawezi wakasapoti wasanii na wakafika mbali?
Wapo wanaoamini lakini wachache.
Wachache.
Wachache sana.
Asante. Tukiachilia mbali masuala ya sanaa kutoka nje, tunafahamu tamthilia nyingi Tanzania sasa hivi zimekuwa na competition imekuwa ni kubwa kwenye masuala ya tamthilia. Tumetoka kwenye ule mfumo wa filamu za kwenye CD mpaka kufika kwenye tamthilia, si ndio? Lakini tukiangalia tamthilia nyingi, mfano Jua Kali, tuna Huba, na zingine nyingine nyingi ambazo zinaruka, zimekuwa na changamoto ya kwenye kutafuta wasanii, hawainui mara nyingi sana, hawaibui vipaji vipya. Wamekuwa wakiwatumia wale wale ambao tayari ni maarufu. Sometimes wanachukua wasanii waimbaji wanaingiza kwenye tamthilia. Ili unaona ni sahihi kwa wanachokifanya?
Binafsi kwangu binafsi naona hayo ni makosa. Yaani hayo ni makosa makubwa ambayo wanayafanya. Yaani wanafanya makosa makubwa kuwachukua watu ambao sio career yao. Unajua, huwezi kumforce, yani huwezi kumchukua mtu unamfosisha kuingia kwenye kitu fulani, sio career yake. Unamtoa mtu ni mwimba mziki, mtu ni anaimba mziki, unampeleka akaigize, sio career yake, kama unanielewa. Kwa hiyo lazima muweke mtu ambaye anafiti, mtu ambaye ana kipaji, sawa, mtu ambaye ana uweredi na kile kitu ambacho anaenda kukifanya, ni kitu sahihi ambacho anaenda kukifanya. Kwa hiyo mimi sioni kama ni sahihi, japokuwa wapo wanakuja wanafanya vizuri ambao wana nafasi kuweza kuwaona hata wale vijana au wale watu ambao hawasikiki, hawaonekani, lakini wana vipaji. Kwa hiyo tunachokihitaji zaidi ni kuwa na majukwaa mengi ya kuonesha vipaji vya watu. Sio, unanielewa bwana? Ya kuwa na majukwaa mengi ya kuweka, yani kuwepo na platform nyingi ambazo zinaonesha kwamba kuna watu wana vipaji, wanafanya moja mbili tatu. Basi itakurahisisha hata wewe ambaye unaandaa kazi yako kuweza kuhakikisha kwamba okay, unaandaa kazi yako na kuweza kumweka mtu ambaye ni husika. Yeah.
Asante sana. Unaamini kwamba leo hii hakuna wasanii wa muziki wamefanya vizuri kwenye filamu? Kwa sababu tukimwangalia Romy Jons anachokifanya, tukimwangalia mwanadada nani yule, kuna wasanii wengi wengi nimeona hapa katikati wanafanya vizuri kwenye filamu. Unaamini hakuna uwezekano wa wasanii wa muziki kufanya vizuri kwenye filamu?
Upo lakini itachukua muda. Upo lakini itachukua muda. Kwa sababu gani? Huyo uliyemtaja wewe, uliyemtaja huyo anajitahidi, hatuseme anafanya vizuri in such, anajitahidi. Anajitahidi, unaweza kaona kwamba ile sio career yake. Yeye ni DJ, ile sio career yake. Kwa hiyo unaweza kaona kuna baadhi ya vitu unaona kwa sababu ni mtu ambaye tayari ni famous, ni famous na nini, unajua kabisa amekaa pale anafanya kitu fulani, ila kuna baadhi ya vitu unaviona kabisa, yani mtu kama ni msanii wa mambo ya filamu na nini, unaona kabisa kuna sehemu anakuwa lakini anajitahidi, anajitahidi.
Asante. Unahisi nini hasa kifanyike sasa kuhakikisha tuna support wasanii chipukizi ambao wanakuja kwenye filamu?
Nadhani tutumie nguvu ya ziada na tuweze, kama nilivyotangulia kusema kwamba tuweze kuyatiza, yani tuweze kutengeneza ule mfumo wa kuweza kutafuta vipaji vipya. Twende mtaani, sawa, twende mtaani tutizame ni mtu gani ambaye ni watu gani ambao wanaweza labda au wana vipaji. Ehe, yani tukienda mtaani tukajua ni watu gani wana vipaji, tuangalie ni namna gani. Kuna watu bwana wana vipaji bwana, asikwambie mtu, kuna watu wana vipaji. Mimi nakwambia hivi, unajua mimi kidogo najitahidi katika kuhakikisha kwamba naweza kidogo na mimi nikakunjua mabawa yangu, lakini najua kuna watu wako mtaani hawafahamiki kabisa, ila nawaheshimu sana. Yaani nawaheshimu kweli kweli. Kwa hiyo nadhani twende mtaani, twende mtaani tukaone nini wanakifanya. Tutawapata wakina Kanumba wengi sana. Yani tutawapata watu wengi sana kabisa. Kuna watu walipata nafasi hapa, tunaona walipata nafasi, wameenda wameenda wameenda, lakini hatuoni ule mwendelezo wa jitihada zao, hatuoni. Kwa hiyo tukipata vipaji vipya, watu ambao kidogo wana upeo mwingine pia, tutaweza kupata ladha nyingine pia katika tasnia yetu ya filamu.
Asante sana. Na unadhani serikali ifanye nini? Maana yake vijana wanalia kwa sababu unakuta wanaandaa filamu katika mazingira magumu, uwezo ni mdogo. Nini serikali au wanaohusika na masuala ya sanaa, nini wakifanye kuwasapoti hawa vijana ili waweze kwenda mbali?
I say kwa swala hili kwa kweli sio nini serikali ifanye. Serikali tayari ishaonyesha, unavyoona katika utawala huu wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, umeweza kuona namna gani ambavyo kwa kweli ametengeneza njia nzuri kwa wasanii, ametukumbuka wasanii. Sawa, ametukumbuka wasanii, na katika industry hii ya mambo ya sanaa unamuona mwenyewe amemteua naibu waziri mwenye dhamana hiyo. Umeona. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri na serikali of course imeonyesha support, imetoa mikopo. Sasa tunataka kusema ni kwamba wale waliopewa mikopo ili watufanye na sisi chipukizi tuje tupate mikopo, ni waonyeshe Ile mikopo yao walioichukua imeenda kufanya kazi gani? Yaani hilo ndo la msingi, kuweza kupata nafasi ya kuweza kupata mikopo hiyo. Si umenielewa vizuri bro? Kwa jambo kubwa ni hilo.
Asante. Kwa hiyo serikali ina ubaguzi, inawatazama sana wasanii walioko juu kuliko hawa undergrounds ambao wanajitafuta.
Siwezi kuweka katika engo hiyo kwamba serikali ni wabaguzi, hapana. Serikali inadili na wale watu ambao sasa wapo. Hebu labda nikupe mfano, mimi binafsi labda niseme niende Baraza la Sanaa maybe BASATA pale, labda niseme kwamba nahitaji mkopo. Mimi ni nani? Sifahamiki, sina, yani kuna vitu fulani ambavyo sina. Nitaonesha ndio nimecheza vimuvi vyangu kadhaa hivi na hivi, lakini bado sifahamiki. Watakuwa na ule utata, ukakasi wa kusema kwamba wanipatie mkopo. Kwa hiyo ningesema tu yani serikali kuna namna ingefanya ili hata sisi pia tuonekane kuwa wanufaika wa mikopo hiyo. Serikali ingeangalia kwamba ni namna gani, kwamba ni watu gani ambao inatakiwa iwapatie namna gani, yani wapatie mkopo, yani katika engo hiyo tuitizame kwamba namna gani serikali ya ifanye. Lakini mimi niseme kwamba serikali inawatizama zaidi wale ambao kidogo wanafahamika.
Asante. Kwa kumalizia, tunafahamu katika sanaa upande wa muziki umeenda mbali sana, umeenda duniani. Nafahamu kina Diamond, kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Alikiba, wasanii wote hao wameenda duniani, tofauti na sanaa ya filamu. Unadhani sanaa ya filamu inakwama wapi, inashindwa kwenda mbele kama vile ambavyo muziki unafanya?
Kaka, ubunifu. Ubunifu ndio imekuwa changamoto. Unajua, yani ubunifu pia na hali nzima ya kiuchumi. Hali nzima ya kiuchumi, ubunifu maana yake watu unajua bwana, ubunifu imekuwa ni tatizo, ni changamoto, lakini pia kazi zetu sisi za uigizaji au filamu zinahitaji kuwa na kidogo kuwepo na vipesa, viela ili uweze kufanikisha lile swala, kwa sababu sisi tunakuwa na story nyingi na nzuri sana, yani story nzuri sana, lakini unashindwa kwenda kuziweka katika sasa uhalisia. Unacheza movie unashindwa kwenda kuziweka ile story, yani ule uhusika wa story ile, yani unashindwa, yani haufanani. Kwa sababu gani? Tunakosa kipato, tunakosa fedha za kutufanya labda maybe unatakiwa ushoot movie Tanzania, uende Kenya, uende Nigeria, uende South Africa, hivyo vitu huwezi kuvifanya kwa sababu wewe unajitafuta bajeti yako. Yani issue ni budget hapo tunazungumzia. Ya budget unakuta ndio hivyo, tuna budget ya milioni 3 nataka kufanyaje?
Yeah, msanii wa muziki mmoja aliwahi kusema amewahi kushuti nyimbo yake moja I think kwa milioni 100. Wakati huo msanii wa filamu anafanya filamu yake kwa milioni 3. Ukiingia kwenye mauzo hivi vitu vinaweza kufanana.
Aise, kwa kweli haiwezi kufanana. Yani kwenye mauzo kwa kweli, yani hiyo ndo changamoto kubwa sana ambayo yani wenzetu wa mziki wametupiga bao kubwa sana. Yani wametupiga bao kubwa sana. Wao tayari ya mziki wao unaweza kuuzika ndani ya nchi na nje pia ya nchi. Inawezekana kuuzika, lakini sisi kwetu bado. Kwa hiyo tunahitaji nguvu kubwa sana. Tunahitaji mawazo mapya. Si umeelewa, kwa serikali na kwa wadau mbalimbali.
Asante kaka. Kwa kumalizia, unaweza kumalizia.
Niseme tu kwamba washabiki zangu au wale ambao watakuwa wanifahamu, mimi naitwa Deogratias Bisoma. Katika mitandao yangu natumia official Bisoma, mitandao yangu ya kijamii. Kwa hiyo mimi nachohitaji ni kwamba tuzingatie, tupende vya kwetu, tupende vya kwetu, tuhakikishe kwamba tuna yani ujifosishe tu hata kupenda. Unajua uzalendo kwanza, tusipende tu vitu vya wenzetu wa Korea, si wa Turuki na nini na vitu kama hivyo, hapana. Tupende kwanza vya kwetu. Sisi ni vijana ambao tunahakikisha kwamba tunajiinua katika tasnia hii ya sanaa. At least kidogo na sisi tuweze kufika mbali, tuweze kuwainua hata watu ambao pia ya ambao wanahitaji msaada kama huo.
Asante sana wapenzi watazamaji wa Alu TV. Tulikuwa na Bwana Deogratias, msanii wa filamu Tanzania ambaye ni chipukizi. Asante sana wapenzi watazamaji wa Alu TV. Tulikuwa na Bwana Deogratias, msanii chipukizi wa filamu ambaye naamini atakuja kufanya vizuri kwenye filamu.
Ili kutupata vizuri Alu TV, cha kufanya subscribe, like na kucomment kupitia channel yetu ya Alu TV. Ni mtangazaji wako Joseph Milambi. Usikose kunifuatilia Instagram natumia Mozmila, TikTok pia natumia Mozmila.